Kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga utakaopigwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka huu, kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa amelazimika kuwapa dozi nzito mastaa wa timu hiyo ambao sasa nyota wao wanafanya mazoezi mara 2 hadi 3 kwa siku kwenye kambi yao nchini Morocco. Simba waliondoka nchini Agasti 11 mwaka huu kuelekea Morocco kwa ajili ya kambi yao ya wiki 2 yenye dhumuni la kukiandaa au kuandaa kikosi hicho kwa ajili ya msimu mpya wa 2021-22. Baada ya kambi hiyo, Simba itarejea nchini kwa ajili ya tamasha lao la Simba Day linalotarajiwa kufanyika Agosti 28 mwaka huu. Mara baada ya kumaliza tamasha hilo, Simba wataanza maandalizi ya mchezo wao wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga utakaopigwa Septemba 25 kama sehemu ya ufunguzi wa msimu mpya. Akizungumzia maandalizi ya kikosi chake kwenye kambi ya Morocco, Gomes alisema, tumekuwa na wakati mzuri wa maandalizi tangu tumefika hapa, kwa kuwa tuna kazi kubwa kutetea mataji yote tuliyoshinda msimu uliopita. Tuna kazi kubwa kufanya tukiwa hapa. Vijana wanajituma sana licha ya kwamba tumewaandalia ratiba ngumu za mazoezi ambapo tunafanya mazoezi mara 2 hadi 3 kwa siku ili kuhakikisha tunarejesha au tunarejea tukiwa bora zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kocha Didier Gomes Da Rosa akizungumzia kuhusiana na maandalizi ya kikosi chake kinachojiandaa kwa ajili ya msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza hapo Septemba 25 ikiwa ni ufunguzi mechi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo wamekuwa wakijiandaa kwelikweli, lakini pia namna nyingine ya kujiandaa kikosi chao ni kuhusiana na kushiriki kwenye hatua ya awali ya CAF Champions League ambapo zitapigwa tu mechi mbili. Simba itacheza home and away, na baada ya hapo ikifanikiwa kushinda mechi hiyo basi itaelekea moja kwa moja kwenye hatua makundi, na naamini hiyo ndio itakuwa mechi ya kufa na kupona, kwa sababu hakuna mswali mtume. Mechi ni mbili tu, ukishinda umeingia kwenye makundi, ukidrop basi Simba itaingia kwenye kombe la shirikisho, na sidhani kama hiyo ndio plani yao kutokana na usajili walioufanya hivi karibuni. So maoni yako ni yapi? Unaweza ka drop kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe bwana, kama unahitaji kupata taarifa mbalimbali na muhimu zaidi zinazohusu michezo duniani kote. Asante kunisikiliza, mimi nakupenda sana. Bye bye. Thanks for your time.